Sisi kama watu ambao tuko na kikundi cha watu ambacho hakiamini kwamba kuna Mungu, tumeghadhabishwa na hatua ya msajili wa societies wa Kenya kukataa kusajili kikundi chetu kukuwa recognized na hii state ya Kenya kama society, na tutachukua hatua ya kwenda kotini ili tupate haki, manake yule state council katika ile office ya Registrar of Societies amekiuka sheria na amekiuka katiba, na hatutakubali rights zetu kama Wakenya, kama atheists, kukataliwa na ofisi ya Registrar of Societies. Kwa hivyo tunapanga kuenda kotini na tutafuatilia hiyo katika koti ili tupate haki yetu kulingana na katiba. Article 27 katika Constitution inakubali freedom of association, na Article 32 pia inakubali kwamba state isi discriminate against anybody kulingana na based on religion. Kwa hivyo tuna uhakika kwamba koti za Kenya zitazingatia katiba katika kuangalia hii kesi, na tungependa msajili wa societies wa Kenya ajue kwamba ile wakati ya Moi ambayo ofisi kama hizo za kuregister zilikuwa zinachukua msimamo wao, huyo wakati umepita. Lazima afanye kazi yake kulingana na katiba ya Kenya.